Chuo Kikuu cha Afya cha Kumbukumbu ya Hubert Kairuki cha jijini Dar es Salaam ni miongoni mwa vyuo vikuu Tanzania vitakavyonufaika na mpango wa ushirikiano wa vyuo vikuu vya nje ya nchi chini ya uratibu wa Global Education Link. Julai 30, 2021, jopo la viongozi na wataalamu kutoka vyuo vikuu zaidi ya 8 vya nchini India na Ukraine wakiambatana na mkurugenzi mtendaji wa Global Education Link wametembelea chuo hicho na kufanya mazungumzo na uongozi juu ya ushirikiano huo ambao unalenga kukuza tafiti, kubadilishana wanafunzi na wataalamu pamoja na kukuza ujuzi. Akizungumza na Jel TV mara baada ya mazungumzo hayo, mkuu wa chuo hicho Profesa Charles Steven Mgone amesema wapo tayari kwa ushirikiano huo ambao utaleta manufaa makubwa kwa wanafunzi wanaosoma chuoni hapo.
Takriban kama university 7 zilikuwa hapa. Tulikuwa tunazungumza kuhusu kushirikiana katika masomo, kushirikiana katika utafiti na in general kujaribu kutumia fursa hii ya kuweza kuwezeshana katika mustakabali wa elimu. Kuna mambo mengi tunaweza kushirikiana pamoja na kubadilisha walimu kutoka kwetu kwenda kwao na kwao kuja kwetu, wanafunzi pia, hata kufundisha kwa pamoja. Siku hizi elimu imekuwa ni kama ungo, tunaweza wote tukawa pamoja chumba kimoja kwa kutumia mtandao. Kwa hiyo kama kuna walimu ambao hapa, kwa mfano kama upande wetu, ambao wamebobea kwenye mambo ya magonjwa ya tropical diseases, wanaweza wakasaidia kuwafundishia wanafunzi wao pia, na wao kama kuna vitu vingine ambavyo wamebobea watatusaidia kutufundishia wanafunzi wetu. Na pia utafiti vivyo hivyo. Utafiti mara kwa mara inataka ushirikiano, kwa sababu kila mtu anakuwa na ujuzi tofauti na mwingine. Kwa hiyo leo ndio haya yote tulikuwa tukiyazungumza na kuangalia jinsi tutavyo yachukulia huko mbele. Vitu vingi sana tumependa kutoka kwao. Kwa mfano hayo ninasema ya elimu, inawezekana kabisa kwamba kuna disciplines ambazo sisi hatunazo hapa au hatuna mabingwa, wakatusaidia kutufundishia wanafunzi wetu, aidha kwa kuja hapa au wanafunzi kwenda kwao au hata kwa njia ya mtandao.
My name is Andrei Labada. I'm a director of Medical Institute of Summy State University, and our Summy State University will strongly collaborate with Kairuki Hospital in field of medical education, exchange of medical students and staff, and also in postgraduate education and scientific activity. For example, we have two common educational programs as medicine and nursery. We have a similar view of preparation of our students with strong practical course, and that's why working in hospitals is very important for our students for future practical work. That's why we discuss about common program exchange to improve practical skills as Tanzanian, as students from Tanzanian students, as students from neighbor countries.
Hii ni Jel TV.